Kutokana na kijiji hicho kupokea wageni wengi wanaohitaji kuwekeza katika kilimo, wananchi waliuomba uongozi wa kijiji uwapatie wataalamu kwa ajili ya kuwapatia elimu na namna sahihi wanayoweza kunufaika na ardhi yao. Malalamiko ni kwamba kupitia kikao cha awali kati ya uongozi wa kijiji na kamati ya ardhi kijijini hapo, viongozi walitoa taarifa kuwa wataalamu watatoa elimu kijijini kwa gharama ya shilingi 420,000 na kuongeza ya kuwa kijiji hakina fedha, hivyo ni lazima wawachangishe wananchi. Ajabu ni kuwa katika kikao cha wananchi kilichodhamiria kutafuta namna ya kuchangisha fedha hizo, mtendaji wa kijiji aligeuka chachambio kwa kutohudhuria mkutano huo, na taarifa ya kushitukiza kutoka kamati ya fedha ikakiri fedha kuwepo katika akaunti.
Fedha kama 400,000 zipo. Hizo fedha zipo katika ushuru wa mbao 500 500 tulikuwa tunatoza kila mbao moja.
Tafadhali mjumbe, jana tulikuwa katika kikao cha kamati na nahisi hili tulilizungumzia kuhusu hoja ya 420,000. Kamati ya serikali ilikataa kusema hakuna pesa. Kwa nini leo unatuambia kuna hela ipo wakati jana ulikataa?
Nini maana ya kutuchagua? Nini maana ya vikao vya ndani? Wananchi wametuamini, wametuchagua na wametutuma kazi, na sisi tupo tayari kufanya kazi. Hivi kweli kwa wananchi hawa tungekuja tu kuwapa taarifa kwamba jamani, tumefanya hili na hili na hili na tumetumia hela hii na hii, kweli wangeleta ng'anya hawa?
Kati yao wengine wanasema pesa ipo na kati yao wengine wanasema pesa haipo. Pana siri gani hapa? Ndio maana tunakasema kwamba kuna kitu nyuma ya panzia, na tulikuwa tunashangaa sana wengi kwamba pesa hakuna tangia jana tulivyosikia, kwa sababu kazi iliyofanyika katika kijiji hiki cha kukatwa miti minjale ni mingi sana, mpaka mimi shambani kwangu kule imekatwa sana, tumbili hawana pa kulala. Au mkurugenzi mtendaji wako wa kijiji, tunaomba utuhamishie, hatufai. Tunafanya mkutano, hayupo hapa, anaratibu nani?
Tuna imani na viongozi hao, watendaji hao, kuanzia mtendaji pia mwenyekiti wa kijiji, hatuna imani nao.
Dhumuni la wananchi hawa baada ya kupata elimu ni kukodisha maeneo kwa wakulima wageni, kujipatia fedha, kuunda chama chao cha ushirika ili wawe na maamuzi katika matumizi ya fedha, kwani wanaamini wao ni wakulima wazuri wa ufuta, ila mpaka sasa hawajaiona tija. Fedha itakayowasaidia kumaliza ujenzi wa zahanati na kulipa madeni mengine.
Leo tutapopata chama tutakubaliana wanakijiji wa Luokwe kwamba kwenye korosho zetu tukate kila kilo kiasi tumalizie zahanati.
Kutoka hapa katika halmashauri ya Mtama mkoani Lindi, Humphrey Morris, EATV.